Sasa nikuulize swali, huyu amegandishwa kimwili au kiroho? Anahitaji kwa sababu kimwili imeshindikana, vitu havifanyeje? Haviuziki. Ina maana huyu lazima uingie rohoni kwanza, ndo unlock hii spirit ya kumgandisha iliyomgandisha hii. Amen. Na anayeweza kuiondoa hiyo spirit sio maombi. Baba, katika jina, yaani nimewaambia toka Ijumaa, tumepause kwanza ya kupiga hapa. Hapa tunahitaji kuingia deeper ndani kabisa, tuhakikishe unatoka hapo ulipo, kwa sababu nimegundua matatizo mengi yako wapi? Yapo rohoni, na wengi mnashambulia, baba, tunapiga, tunaangusha, tunaharibu, lakini kumbe unachokiharibu hakiharibiki, unachopiga hakipigiki, unachoangusha hakianguki, maadui wanabaki pale pale. Anasema wewe piga tu, lakini tutakupiga mpaka ukose pa kwenda. Ukimaliza kupiga wanakupiga wewe. Jamani, hapa tumeona vitu vingi sana Mungu ameifanya, si ndio? Nawakumbusha tu matukio ya huko nyuma, liwa ndio nyuma, tunarudisha nyuma. Na wa rewind kidogo. Kuna siku tumemwombea binti ambaye anasema alikuwa na ujauzito hapa, anashindwa kwenda, madaktari wanasema ana pressure. Tukawa tunasema tunapiga hao wachai, Juzi tu hapa. Wakawa wanasema hata wangapi walikuwepo hapa? Ona ni tukio la kiroho, lakini wameshamwambia kwamba si alikuwa ameelezea jinsi ambavyo daktari alimemwambia. Sasa siku moja bwana, sema akanipigia simu, baba, sasa niko hospitalini, nesi sahi ameniambia madaktari wamemwambia aende Amana Kubwa wa muandae kwa ajili ya kufanyiwa operation. Kumbuka hapa tumepiga. Tumefanyaje? Akaniambia baba, sasa hivi nikamwambia wewe unajisikia? Akasema mimi sijisikii chochote. Una uchungu? Ah. Ila tu nasikia kichwa kinafanyaje? Kina. Nikamwambia kingine ah. Pressure unaisikia? Unakwambia pressure iko juu. Hapana. Sasa shida ni nini? Oh, wameniambia tu yani wanalazim hivi. Ushaikutana na madaktari wanaolazimisha wewe?
Amina.
Tunakuitia ambulance sasa hivi. Akanipigia akasema hakuna cha ambulance. Wagomee. Ushawahi kumgomea daktari wewe? Wewe kuweza. Alidiriki akamwambia kuna kitu nimekisahau nyumbani. Daktari akamwambia iwe umesahau nini? Iwe chochote, hapa urudi wapi? Hapa ni moja kwa moja mpaka wapi? Amana Kubwa. Baba, wamenigomea. Akamwambia hivi, toroka. Nabii anamtorosha nani? Nikamwambia kama unahitaji kuwa salama. Nimemwambia kuna wanafunzi wengine vichwa vyao ni vya ajabu sana. Nimekuambia toka zamani zima simu. Alafu utakuta mwingine hapa hajazima simu yake. Hivyo unakuwa na kichwa kigumu. Haleluya. Baadaye yule daktari akamwambia unagangania kurudi nyumbani. Yule akasema hey, mimi siendi huko Amana, nitajipeleka mwenyewe. Sitaki ambulance. Wewe hali yako ni mbaya. Yaani eti mtu anatembea anakula vizuri, daktari anamwambia una sema nakataa kwa jina la Yesu. Yaani ana hali nzuri, anaongea, anapiga simu, lakini daktari anamwambia una hali mbaya. Tukuitie nini? Wewe mtu ametoka nyumbani anatembea, wewe unamwitia nini? Huyo akamwambia nitajipeleka. Yule akamwambia tunakuitia ambulance. Akakataa.
Baadaye nikamwambia unanisikia? Mwambie naondoka nyumbani. Akamwambia kabla hujaondoka saini hapa. Chochote kitakachokupata nisije kulaumiwa mimi. Akafanyaje? Hivi kuna watu wana imani za ajabu. Akasaini. Alipofika nyumbani shetani akamgaragaza. Baba, kichwa kinauma. Kamwambia wewe una asali ilitoka wapi? Unayo? Haya, ramba ulale. Akaramba asali, akaramba. Kichwa kikaisha. Hivi naongea na watu hapa. Kichwa kikaisha na mgongo kafanyaje? Akaja hapa saa 3 akakuta naongea na watu akaganda mpaka saa 7, saa 6, saa ilikuwa saa ngapi? Aliondoka saa ngapi huyo binti? Kama saa 7 hivi. Akatoka hapa akaenda hospitalini. Nikamuuliza, wewe nikikuombea utafika? Akaniambia nafika. Haya, likibadilika sasa hivi? Akasema tapanda pikipiki. Wewe ana mzigo wake hapa. Ana mzigo wake, ashajiandaa, amejikoki kwenda, sio kwa operation, kwa nikamwambia sasa nakuombea sasa hivi. Haya, ukianza uchungu sasa hivi nitafika tu, mbona wengine wanafikaga? Nikamwambia tatizo wewe ni mara yako kwenda kufanyaje? Akaniambia mimi bwana nitafika. Utafika? Nitafika. Yaani mtu anavyoongea kama vile hana ujauzito. Kuna wamama wengine mna roho ngumu sana. Sasa amefika, wakamwambia presha yako iko juu, wakamlaza. Baba, wameniambia hivi. Nikamwambia wewe si una damu ya Yesu? Baba anatumia. Haikupita hata masaa 24 hayakupita. Uchungu ukaanza, akajifungua. Unajifunza nini hapa? Daktari yuko kimwili, nabii yuko. Haya, anayepaswa kushinda ni nani? Daktari au nabii? Roho wa Bwana yu juu yangu. Amenitia nini? Mafuta kuwahubiria wanaonyenyekea habari njema na kuwatangazia wafungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao, alafu kuwapoza wanaoumwa, kuwaganga waliovunjika mioyo. Sasa nikuulize swali, wa kuheshimika hapo ni nani? Na wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa mbinguni. Haya, anayepaswa kuabudiwa ni nani? Wewe unayemheshimu ni nani kati ya daktari na Mungu ni nani? Ni kweli kabisa. Nakuuliza swali, ni kweli? Tatizo inakuwa hii. Pindi unapoanza kumwabudu Mungu unaweka mashaka. Hapa tunaongea kinyumbani kabisa. Usiweke mashaka kwako. Nasema hivi, usiweke mashaka. Juzi nilitoka hapa nikaenda kumwona mgonjwa mmoja ambaye alikuwa anatembea, anaongea. Juzi nafika, hata hii kidole kukinyanyua kufanya hivi, hebu fanya hivi, fanya tena, fanya tena tena. Kuna siku hakitashindwa kunyanyuka. Hii mbingu inasikia anachokiongea. Kunyanyua hiki kidole hiki, watakwambia basi tingisha na kidole. Juzi jana mume wake ananiambia ameongea kidogo, ameongea tu mama. Aya, sema mama. Sema tena. Yule kuongea mama imekuwa ni nini? Ni muujiza. Hapo huwezi kuona kwamba ni muujiza kwa sababu unayo nguvu. Ila kuna siku tu utaona ni muujiza. Na naongea na wewe hapa kwa sababu elimu ya kiroho ni ndogo kwenye maisha yako.
Dharau unaona ni kama upuuzi fulani hivi. Nataka nikwambie usipuuzie elimu ya kiroho, uwe makini sana. Anayeelewa angeongeza makofi. Jana nilikuwa nimechoka zangu, nimehudumia watu kule Kimara. Kwa na wageni wengi sana. Mmoja wa wanangu akaniletea simu akaniambia, baba, nikamwambia hapa nataka uongee na mama yangu. Kaka yangu aongee. Nikamwambia ana shida gani? Amevalishwa Pampers. Pampers tena. Shida nini? Tatizo ilianza nini unajua? Sema, kumjengea mama yake nyumba. Alipojenga nyumba ya mama yake Msauzi, akaenda kuwalisha. Mpaka leo hawezi kuongea. Mama ananiambia ni unamlisha, ajui unamlisha nini? Ajui anayemgeuza yeye ni kinyesi tu kinapitaga. Baada ya kumaliza kufanyaje? Kujenga. Nikwambie kitu. Mapepo nayo shindana nayo yako chini ya kiapo. Hata ukisema moto, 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 yanaungua, lakini yaliapaka kwamba sitawahi kufanyaje? Kuungua. Yaliapishwa kwamba hata ukiunguza usiseme unafanyaje. Usije ukamuita mchawi umezeeka. Sawa, ni kosa la jinai mchawi kuitwa nani? Kosa kubwa sana, sheria ya kichawi haisemi hivyo. Upasi kuitwa nani? Mzee. Atakaye kuita mzee malizana naye. Sawa, kumzeesha mchawi ni sawa sawa na kumuondolea cheo. Hawanielewi. Yaani sawa sawa na kwenda unamwambia shetani, unamuita shetani, we shetani. Atakuua. Haupaswi kumuita shetani shetani. Unapaswa umuite Mungu. Yeye anataka kuheshimika. Lakini sisi tunaliita nini? Mbona umelala sasa? We, amsha huyu aliyelala. Nikasema unanielewa? Yaani mapepo nao pambana nayo day and night, yapo chini ya kiapo. Ndio maana tunayapiga yanaenda, tunapiga yenyewe yanajionaga hayasikiaji. Bwana asifiwe. Nani yuko na mimi hapa? Ha? So ili yaondoke yanahitaji elimu ya kiroho. Niongee tena. Kwa nini umekuwa blocked? We dada. Kwa nini umekuwa blocked? Shida ni nini? Kwa nini unahisi kwamba hii biashara ingekuwa imeshafika hatua fulani lakini haifiki hapo? Ya unaona kabisa mimi hapa si nani ashaye kuona hivyo, labda kwamba anaona yeye sio wa kawaida lakini maisha yake hayabadiliki. Ya unajiona unapaswa uwe na kazi lakini hauna nini? Nikupe ushuhuda. Nikupe ushuhuda. Pale Kimara mimi na mwanangu ni mhasibu. Yule binti toka nimemuona hajawahi kunikosea adabu wala heshima. Ni mpole sana. Ila ukiingia kwenye anga zake ana matusi huyo. Anachamba shetani akasoma. Ila mimi anaheshimu, yani akiniona kwanza anataka kukimbia. Sasa kuna kipindi amepita sehemu mbaya sana.
Ya kutaka kufukuzwa ndani ya nyumba. Mume wake akafukuzwa kazi ndani ya miezi hii. Binti yule akawa analala njaa lakini asemi. Mwisho wa siku alikuwa na katoto kadogo, akaamua akapeleke kwa bibi yake mkoani kwa sababu kanalala nini. Ilifikia hatua yule mtoto, nakwambia kweli, akawa anamwambia mama, mama tufunge. Mtoto ana miaka 4. Hebu huyo mtoto wa kipara huyo. Amemnyoa kipara naye. Simama, msimamishe huyo. Hapo kwa kiume hapo. Leta mwanao yule, mwanao. Mwanao yuko wapi? Amelala. Ana miaka mingapi? Usimtoe kama amelala. Ana miaka mingapi? Ikale kana miaka mingapi? Watoto kama miaka mingapi? Ndio kanaanza kuongea. Kanamwambia mama tufunge. Kanajua kufunga kwa sababu yeye anajua labda wanafunga, kumbe hakuna nini. Ali nyumbani kwa mtu. Wakimuita kula anawaambia nimefunga na mama. Tutakula jioni, tutakula usiku, tunakula usiku. Wanamuuliza Dani unakula usiku? Nitakula usiku na mama. Yeye anajua wanafunga, kumbe wamekosa chakula. Wakikosa kabisa usiku, anamwambia mama mimi nipikie uji. Anamkorogea nini? Uji. Anakunywa. Mtoto anafanyaje? We mwanao kuweza? Mwanao huyo anaweza. Saa 4 tu ameanza. Yule siku nzima. Nikamwambia mwanangu ni Mungu tu. Eti anamwombea mama, nikuombee. Jina la Yesu. Sasa mama anajificha huko, analia. Huyu anamwambia mama, unalia? Huyu anamwambia silia. Mama unalia. Wewe jiulize. Sasa kusema labda unaongea na pepo ndani. Akaamua akachukue katoto akapeleka wapi? Kwa bibi. Sasa bibi yake ndo ananiambia hivi. Akasema sijajua huyu mtoto alizaliwa kwa namna gani. Nikamwambia kwa nini? Akasema unajua anachoniambia? Simpendi baba, simpendi mama. Kwa nini? Hawanipigii simu. Hawanisalimii. Kwanza hawanitumii picha. Nikamwambia bibi unamsingizia mtoto. Akaniambia hivi. Akasema amesema hivi. Nilitaka niende huko Dar es Salaam kumsalimia baba. Chai siendi. Nakaa na bibi. Alafu sichomi huko nikitaka kuchoma. Sichomi huko. Nachomea huko. Hivyo akija kuwa mtu mzima si anakataa wazazi. Kama ameanza kuona dalili kwamba baba apigi nini na mama apigi nini. Mama akipiga simu, wewe Dani, mimi sitaki kuongea na mama. Bibi anamwambia mtoto amefanyaje? Shida nini? Anaangalia huku, simu ingine anaangalia huku. Hivi huyo mtu.
Yuko kimwili. Hiyo ni roho iko ndani ya huyo. Yule binti akaendelea kunyenyekea mbele za Mungu. Nikawa namwambia Mungu atakuvusha. Siku moja nikamhurumia. Nikatangaza hivi, nikamwambia mwanangu, acha tu nikusaidie angalau nikulipie mwezi mmoja tu wa kodi. Akaniambia, unajua siku nimetangaza hivi? Unajua siku nimetangaza hivi? Unajua nini kilitokea? Yule mwenye nyumba akamwambia nitakuvumilia tena mwezi mmoja. Nikawa namwambia mwanangu, sasa ama nenda kwenye chumba cha 30,000. Akaniambia sawa baba, nitahama. Saa hii mume wake amepata kazi Zanzibar. Kuna hali ukiipitia unapaswa uivumilie. Huwezi kujua Mungu anakupitisha hapo kwa sababu gani. Nani ananielewa? Kwenye mambo ya kiroho hupaswi kulala. Usilale wewe. Nani atarudia tena kulala? Nani anakataa kulala? Mwambie jirani yako, kataa kulala. Sema tena. Kijana mmoja alikuja, tulimuongoza sala ya toba pale Kimara. Huyo anakumbuka. Anakuja ananiambia, leo nakupa tu shuhuda. Kupa tu shuhuda, takujenga akili. Ananiambia, baba, sasa hivi ni mwezi wa 4 sijapata kazi. Nakaa tu ndani. Sina kazi. Siku ameongozwa sala ya toba ndio siku ameitwa kazini. Sasa niulize, kazi gani? Kazi ya ulinzi. Eti anacheka. Hey. Eh? Haya, okay sawa. Haya, wewe unatafuta kazi gani? Muulize mwenzio, wewe unatafuta kazi gani? Hapo ulipo unatafuta kazi ya mama ntilie. Ya kulipwa shilingi ngapi kwa siku? Huyu amepata kazi ya nini? Sasa ananiambia baba, yani huyu Mungu ni wa ajabu. Namwambia ehe. Sasa hivi nalinda benki. Wale mgambo wa Kirungu wapi? Benki eh? Hujui kwamba huo ni muujiza, kuna mtu anautafuta. Hivi watu wananielewa? Nani ananielewa? Yaani hiyo kazi ya ulinzi shetani na yenyewe amefanyeje? Ameizuia. Hivi unanielewa? Si nimekuambia huyo ana bodaboda mpya ndani. Anatafuta kuiuza hata kwa milioni 1 na laki. Hivi pikipiki inauzwaje? Boxer. Laki milioni 3 na huyo anauza ana tena uje umwambiaje bwana? Hapo uzi. Milioni 1 na laki 8. Anatafuta mteja wa kuiuza. Natamani Mungu akupe nguvu, mwana wa Mungu. Uhame hapo ulipo. Tunahitaji kuhama tulipo hapa. Eh? Kuna mmoja anasema mimi sasa hivi sitaki kutoa ushuhuda. Nitatoa siku nyingine ushuhuda. Wewe baki nao tu. Utakuta na sisi hatuna uhitaji na huo ushuhuda wako. Imesha expire. Sawa, kuna ushuhuda mwingine ukiusikia, unamaliza nguvu nini? Mbona huu ushuhuda mkubwa unaona wako haufai tena. Kumbe wakati wa kutoa ushuhuda ni sasa. Bwana asifiwe sana. Hivi mnanielewa? Pale unapoona umekwama. Yaani mimi maombi yangu nayoombea watu hayajawahi kulose. Sema tu.
Mwambie jirani yako, ila una kichwa kigumu sana. Mwambie tena. Mwambie mwana wa nabii, una kichwa ngumu. Mbona mwambie sasa? Una ushuhuda lakini umelala nao kitandani. Baba, mimi nikipata tu kazi ya milioni 1 ndo nitatoa ushuhuda. Kama ya 100,000 umeshindwa kutoa ushuhuda, 50,000. Binti yangu ananiambia, baba ubarikiwe sana. Mwambia, nimepata kazi baba. Oh jamaa, analia. Kazi gani? Nimepata kazi ya Arusha. Ya nini? Nafanya kazi za ndani. Akasema jamani, na hilo la ushuhuda. Lakini ndani anasema hapana, huu ni ushuhuda. Sasa mwanangu utalipwa shilingi ngapi? Ameniambia nitakuwa nalipa 70,000. Akamwambia haya, safari njema. Alianza kazi sijui mwezi wa ngapi. Mungu anakupa sawasawa na kile unachokitamani ndani ya moyo wako. Kuna watu tamanio la mioyo yao limevunjika, limeminywa na nguvu za giza. Ndiyo maana watu wengi hawamjui nguvu za giza zinatendaje kazi. Leo nataka nikufafanulie. Kama uko tayari sema amen. Nikufafanulie. Nani anaweza kuzuia usisuke? Tena nikiwa serious, usisuke. Hivi tushai kuombea binti moja ambaye anasema yeye kichwa chake haruhusiwi kusuka, akisuka nini? Kichwa kinauma sana. Si kwa na Esther ilikuwa hivyo. Kama huruhusiwi kusuka. Tuambie. Ilikuwa hivyo. Unanyoa kipara. Kuna watu hawaruhusiwi kusuka. Kuna watu hawaruhusiwi. Ngoja leo ninataka niwachekeshe. Jana nimeombea mama mmoja anauza nini? Anauza kuku. Anauza wale kuku wa kuchoma na mafuta. Sasa ukimwangalia mkono wake huu umeoza, una vidonda huu. Sasa ananipa kisa kimoja, amekuja mguu umevimba. Ananiambia saa akiwa anachoma samaki alikanyaga msumari kwenye mbao ya tenga la nyanya. Ule msumari ukaingia moja kwa moja hapa. Sasa kila akitembea anatembea nao. Si mnanielewa? Kimbao bado kipo, kimelala hapa. Yeye anatembea. Sasa ananiambia kilichokuja kunishtua kwamba niligonga jiwe, nikajiuliza kiatu gani hiki kinachosababisha mpaka nigonge nini? Kuja kuangalia ni limbao limeganda kwenye nini? Kwenye mguu kama kiatu. Akasema kitu cha kwanza nikakaa chini nikalichomoa hilo limsumari lirefu lile. Akasema nikaenda kwenye nini ile inaitwa, alikuwa anachoma nini? Kuku. Akachukua yale mafuta yale ya kuchomea nini? Akachota akamwaga kwenye yale mafuta yakaingia kwenye kile kidogo. Sio msumari kwamba yani ni umekita kote hivi. Sasa anaingiza mafuta huko ndani, huko chini huko. Ya moto yale yanaingia za humo. Akasema kila nikiingiza sisikii. Nikaamua nichukue Ule nini? Ule mkaa. Akasema mpaka mkaa ukazima. Akaniambia mtumishi, cha kushangaza, baada ya kuungua kwenye kile kidonda nilichochoma nini, nikaungua kwingine huku. Akasema saa ile ile rengerenge lile likafumuka hivi. Ukiangalia mguu mpaka unamhurumia. Akasema baada ya hapo kilichofuatia, kila akiepua mafuta anakuta mkono umekuwa na marengerenge huyu. Yaani yale ya kuchoma na moto. Anajua nimeungua saa ngapi? Saa ngapi? Haelewi. Mwisho wa siku mkono ukaoza. Mchana ananiambia mchana haruhusiwi kutembea, lazima afunge nini? Mkono, maana inzi wanajaa kwenye nini? Naongea na watu hapa. Najua huwezi kuelewa. Akasema nikienda kuuza wale kuku, jamani, jamani tujiangalie. Si ni usiku eh? Anasema anachukua ile kuku anamweka haraka haraka watu wasione nini? Yale madonda yale. Anafunga funga alafu ni kama anaupanga vizuri mkono ili watu wasifanyeje? Wasijue kwamba. Sasa ukiona hayo madonda unanunua huyo. Akasema mtumishi, natoka harufu mimi. Naoza. Sasa shida ni nini? Mkono umepooza bila yeye kujua. Asikii maumivu hata ukichukua hii kidole ukataka kuvunja hivi. Hajapooza, huoni kama amepooza. Kwa hiyo unafanya nini? Ila ameota ganzi kote. Unajua shida ilianzia wapi? Shida ya kiroho. Shida ilianza hivi. Kiwa mahara tunasali, eh? Alimleta mama mmoja. Yule mama nikamwambia, wewe una nguvu ya kichawi. Mlete moja mbili tatu. Ilimfungua sana yule mama. Toka hapa akurudi tena wapi? Kanisani. Kumbe alikuwa mshirikina yule mama. Sasa akawa na hasira na huyu aliyemleta wapi? Akaenda akampiga. Sasa toka alipotoka yule mama na huyu alipotoka kanisani, na huyu mama hakuwahi kurudi tena wapi? Vita ya kiroho inaenda kiroho. Ushawahi kujiuliza kwa nini unazuiliwa kwenda kanisani? Kwa nini mtu mwingine akisikia kwamba unaenda kanisani tena kwenye maombi anakuambia kuliko kwenda kwenye makanisa ya kirokole bora uende Roma? Na kuuliza swali, kwa nini? Kwa nini anakuambia uende Roma? Bora urudi kwenye Uislamu kuliko kwenda kwenye nini? Kwani warokole wamemfanya nini huyo mtu? Ujue kwamba ile ni vita ya wapi? Huyu mama amelala kabisa. Unanisikia? Eh? Unanisikia? Unanisikia? Nani ananisikia? Leo nabii, mbona anatoa tu mambo ya ushuhuda? Nataka uwe na akili. Adui anaweza kuzuia usivae hata dera. Kila ukivaa dera unawashwa mwili mzima. Alafu unasema mimi kuanzia leo sitavaa nini? Kuna watu wengine hamruhusiwi kulala na waume zenu. Na watu wengine hawaruhusiwi kuzaa. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 23. Tusomee hapo. Anasemaje? Umepata? Au anasemaje? Mstari wa 4.
Ya kila madhabahu. Bwana akaitia neno katika kinywa chake Balaamu, akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa.
Pigie Yesu makofi. Leo tu nikupe story. Ili mtu akufunge anahitaji kuiendea madhabahu. Nirudie tena. Mpaka mtu amekufunga kuna madhabahu anaitengeneza. Spiritual altar. Wewe uko madhabahu gani? Rudia tena. Rudia tena kwa moto.
Upanga wa moto.
Rudia tena.
Upanga wa moto.
Upanga wa moto.
Sauti baba.
Upanga wa moto. Sema upanga wa moto. Sema tena. Upanga wa moto. Sema tena. Upanga wa moto. Uko madhabahu gani? Upanga wa moto. Eti uko madhabahu gani? Upanga wa moto. Upanga wa moto haijulikani Chakenge, si ndio? Ila Chakenge inaijua katika ulimwengu wa roho. Wachai wanajua. Yaani ukisema mimi nasali kwa Nabii John au upanga wa moto, watu wengine hawajui kabisa, hawamjui Nabii John, hawajui upanga wa moto, ila wachawi wanajua.
Amen.
Na wanajua kazi ya hiyo madhabahu. Kuna madhabahu nyingine hazisumbuliwi na wakuu wa giza kabisa. Sawa, madhabahu nyingine haziharibu kazi za adui. Ila hapa mwana wa Mungu, we destroy the works of your enemy. Bibi, yani umelala kabisa, utaanguka huko nyuma. Mtu alikuwa hapaswi kuolewa, si ndio? Ukamwombea shetani anakubali. Si anatafuta. Binti, unanisikiliza? Alikuwa huyu haolewi, huyu haolewi, oh, haolewi. Wewe ukaanza, Baba, katika jina la Yesu ninamfungua akaolewe. Yaani mtatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ile madhabahu iliyomfunga yule mtu. Kwa sababu adui amemfunga ateseke, wewe unamfungua ili asifanye. Eti kabisa, unanielewa? Umepona? Bado. Bado nini? Wewe ni binti. Yaani na wewe mimi unajiweka kwa mabinti, wewe ushazeeka. Unanisikia? Ana, Neema. Neema na Ana. Magi. Ile nafasi unataka uende, kuna adui ameishika hivi. Hivi unasikiaje hapo mkono wako? Kwa nini? Kwa hapo? Hapo? Kwa nini? Sasa yule aliyekukamata amekamata kwa nguvu. Na wewe unahitaji mtu wenye nini? Wa kuja kukuondoa hapa. Hivi ninyi mnajua kwamba kuna wachungaji wamejiunganisha kwenye nguvu za giza, za kishirikina? Haujui. Nakupa mfano. Kwa mfano, hapa tulikuwa na Nabii Priska, si ndio? Nakupa tu mfano. Si alikuwa amefungwa? Ndio unakutana naye anafanyaje? Anakuombea. Baba, katika jina la Yesu. Lakini yeye It means Ibilisi naye anaweza kumtumia kukamata, kuendelea kufunga zaidi bila wewe kufanyaje? Kujua. Hajanielewa bado.
Eh? Kuna wachungaji, hawa wachungaji hao unaowaona wanao koroma. Kwa jina la Yesu. Hapo unasema huyu mchungaji amenigwa na nini hapo? Akitoka pale kitambaa kimejaa jasho. Leo nimepiga kazi, Bwana amenibariki. Kamuuliza kijana wangu, nataka kuwa mchungaji. Akasema kama wewe wewe. Alienda kwao akamwambia, na wewe unataka kuwa mchungaji? Akasema mbona mnakataa kuwa wachungaji nini? Kwa nini? Kwani wachungaji wana nini jamani? Wachungaji wanateseka hawa. Nikamwambia kwao alikuwepo mchungaji mmoja kwao na kijana anakujaga pale. Yule mchungaji anateseka na mke wake, hata chakula ndani hawana. Akija pale koti hili limebinuka, bora ya kwangu yale. Limebinuka maskini, limechanika yule mchungaji. Akawa ananiambia, yaani mimi niwe mchungaji niwe kama huyu? Nikamwambia sio kila mmoja wako hivi. Wengine ni laana za kwao, ni mateso yaliyoko toka kuzaliwa. Kumbuka wachungaji wengi kinachowaua unajua ni nini? Ni roho ya ubishi. Wengi ni wabishi, ni wabishi, ni wana mashindano, wanashindana wenzao, wakishindana wanaroga. Jamani, hivi niongee na watu? Kama hujaelewa leo ndo nakwambia. Mimi nimeenda kuombea mchungaji mmoja wa FPTC. Nimesema FPTC ni mzee, alikuwa askofu kipindi hicho. Nimekuta amepigwa mpaka aniambia, yani nabii, nikamwambia hata sina raha na mke wangu. Ushaelewa? Wamepiga kule Marekani. Mabomu ya Urusi yamefanyaje? Yamelipua. Ikulu yote imefanyaje? Imeharibika. Analalamika yule mzee. Yule mzee ameoteshwa kibiongo ili bega limepanda. Ananiambia, mtumishi, siwezi hata kuombea mtu. Washirika wanakuja kumwangalia ndani na anakaa kwenye nyumba ya nini? Ya kanisa. Si unajua hayo makanisa eh? Wao wanamjengea na nyumba ya nani? Kumbe aliyempiga ni mwenzake, mchungaji mwenzake. Huyu si ni mkuu wa kanisa aliyeko chini. Yaani si mimi ndo nabii. Huyu ndo amenipiga hapa. Ili yeye abaki kuwa nini? Yaani hapa mchungaji anipige. Anipige kibora. Akamwendea kwa mganga akampiga. Kila ukimwombea yule mchungaji ndo anapanda mle. Huyu lazima afe ili nimiliki kanisa. Jamani. Hivi just imagine ndo mpo hapo kwenye hilo kanisa. Mchungaji amefanyaje? Hujasikia neno linasema nitampiga mchungaji na kondoo atafanyaje? Watatawanyika. Maana yake ni kwamba unaweza usitawanyike, lakini baraka ikashindikana kuja kwako. Kwa sababu mchungaji anapokamatwa hawezi kukubariki popote.
Amina.
Mtabaki mo ndani mna baba baba baba, mnalia wote na mchungaji wenu. Mchungaji amepigwa, hata akiomba maombi kimwambia nauma malaria, malaria yenyewe ni ya mapema, nakwambia Bwana atakusaidia, umemeza dawa ya malaria. Inabidi uende. Kwa mfano nikuulize swali. Huyu dada ameambiwa kwamba apelekwe wapi? Amani, si ndio? Kama mimi Imepigwa kiroho, si ndio? Naweza kumwambia usikubali kwenda mpaka umekuja. Ah, sinaongea na wewe. Si unasema umsikilize nani? Ona, nawaambia no. You need to come here. Huyo ni mtu, ni legendary wa kiroho. Sasa anajua nini anakifanya. Sio? Sio? Yaani sio rahisi. Mwambia usiende hospitalini kwanza, njoo kwanza hapa. Njoo kwanza nishughulike na wewe kiroho. Alafu ndo uende wapi? Wamalizie pale nilipofanyeje? Nilipoishia mimi. Wakamalizie wao. Lakini kiroho nimefanyaje? Nimemaliza. Haya sasa ndio mchungaji Chacha pale amepigwa. Kwanza naanza kukwambia unajua ugonjwa unapoingia sio kwamba umetenda dhambi, ni Mungu anataka upite. Jamani. Ya umekanyaga mapepo huko, anasema Mungu anataka upite pale. Ah, no, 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 tunakataa kwa jina la Yesu. Siamini. Sababu Biblia inaniambia hivi, sitatia tena magonjwa niliyowapiga watu wakina nani? Wa Misri. Eh? Akasema hivi, mwanamke yeyote akizini wamwapishe. Wamwapishe. Wamwapishe kwa kumpa maji. Kwa mfano si unaona maji? Yale maji yanatamkiwa. Hebu nipe maji hapa. Nipe maji haraka. Ngoja nikufundishe. Wewe unalala. Mwambie jirani yako acha kulala. Alikuwa anaambiwa hivi Musa, kwamba chukua laana uziandike hapa kwenye nini? Ziandike hapa. Alafu kweli kama yule mwanamke amezini, zile laana ulizoziandika zitaingia wapi? Wapi? Ziandike wapi? Kwenye nini? Kwenye maji. Alafu yule mwanamke ananyweshwa kulingana na zile laana zilizotamkwa, kama kweli amezini. Laana ambayo ilikuwa inaanza ni kumpiga paralyze ya paja. Yaani yule mwanamke ana paralyze nini? Ushaelewa kwa nini paja ni paralyze? Wewe si umezini. Paralyze ya nini? Ya paja. Yule mwanamke inampata saa ile ile. Alafu hapa juu hapa kuna kitu kama ukoma, kama kipele hivi kinaota. Ile laana anatembea nayo huyo mwanamke. Eh? Unajua kwa nini? Yaani yule mwanamke anaondolewa uzuri, anaondolewa uthamani. Ndiyo maana mpaka leo ukiendeleza kuzini unapata paralyzing ya nini? Umeshanielewa? Paja lina paralyze. Ukija kufika umri fulani unakataa wanaume wote. Kwa nini? Ulifanya sana. Ulizini sana. Kila ukienda kuolewa uolewi. Kwa nini? Umepigwa nini? Ni kama kichata fulani hapa kipo. Kila anayekuona naona wewe sio mzuri. Kwa nini? Uthamani wako ulifanyeje? Uliisha. Ananiambia nabii, labda ilikuwa ni vidonda. Wewe unaweza kutembea na hiyo kidonda hapo? Kiroho ni roho chafu inayoingizwa wapi? Ni laana. Angalia kilichosababisha ni nini? Unanisikiliza? Listen. Nilimwambia huyu binti kichwa kinauma mgongo unauma si una asali lamba asali. Alafu ile hali ikafanyaje? Kwa nini? Si kwamba alilamba asali, ila aliingiza roho ya uzima ndani yake.
Amen.
Hivi unanielewa? Kwa sasa baba, hayo maji, roho ile, the spirit of living God inaishi. Pia laana ile ile inaweza kutembea hapo. We dada, Toka na imeongea hujapata chochote kakuamsha. Bwana asifiwe. Anawaambia mwapishe, andika kwanza ile laana kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye yale maji. Alafu mpe anywe. Alafu anasema kisha akinywa yale maji ataona uchungu, ataunywa ule uchungu. What does it mean? Ataona kuna hali itaanza kukuingia kwamba kwa nini nimefanya hivi? Nini kimenituma kufanya hivi? Majuto. Adui ana mbinu nyingi ya kukufunga na mbinu nyingi anazozitumia wewe unachukulia kawaida, unaona litapita, kumbe hapana, halipiti. Ndio kifungo kimeingia tayari. Unataka kwenda? Unataka kwenda? Eti mwanangu, baba yake huyu na mama yake huyu walikuwa na visima vya maji, vilikuwa vitoagi maji kabisa, lakini nilienda nikachukua maji nikaweka kwenye nini? Hakuna maji, nikaweka nini? Mpaka leo visima vina nini? Kwa sababu ninaamini. Nisikilize mama, what I believe, hata waliofunga aidha walitumia udongo au walitumia maji yale yale kufunga ile sehemu isitoe nini? Elimu ya kiroho ni ngumu sana, ndiyo maana wengi mnachoka, wana wa Mungu. Ndio maana mnafanyaje? Sababu elimu ya kiroho ina upana mkubwa sana. Angalia, ili huyu awalaani wana wa Israeli ilihitajika nini? Sadaka. Na kila madhabahu alikuwa anatolewa ng'ombe huyu. Akishatolewa kwenye ile madhabahu, ndio Mungu anakuja kuongea. Sasa anayekuja kuongea pale sio mizimu, ni Mungu. Anaongea na huyu mganga anayejenga nini? Madhabahu kwa ajili ya kuwalaani nini? Kinachohitajika hapo hawaiti. Yaani hata usipoitwa kwa mganga, hata ukiwa Marekani laana inakufuata huko. Sawa, pale kinachoongeleka ni madhabahu inaambiwa. Ina ogopa kitu kinachoitwa madhabahu. Wana wa Mungu, achana na watu wenye mizaa mizaa. Ogopa kitu kinachoitwa nini? Binti anatoka nje tena huyo. Jamani, nimesema nini? Nimesema madhabahu. Pita dada. Ujambo. Ogopa kitu. Mtu anaongea na madhabahu kwamba naharibikiwe Esther popote alipo, asiwe na maisha, aishie tu kuombaomba maisha yake yote, asiwe na amani. We kila ukienda madhabahuni ili na wewe upingane na ile madhabahu inayopingana na wewe, inagoma. Kwa nini? Na wewe ni kwamba kuna madhabahu unashindana nayo. You fight altar to altar. Unahitaji uwe na nguvu. Yaani iko hivi mchungaji. Ukiona unaona unafanya jambo fulani inafanikiwa, ujue kuna madhabahu ya kimungu imeruhusu.
Amen.
Hivi mnanielewa?
Understand that the altar of God is allowed that to happen. Hiyo imeruhusu. Hata kama yale maombi umeomba machache, lakini nataka nikwambie, maombi yakishaingia tu madhabahuni, mama anisikilize au nisikilize? Eh? Ogopa. Yaani adui atakachopambana wewe sio wewe kuomba, atapambana wewe ahakikishe hauna madhabahu ya kusimama nayo. Na hata ukienda kusimama kwenye madhabahu hautapata madhabahu yenye nguvu. Eh? Juzi nilikuwa naonyeshwa, ukiwa unataka kuifanya leo, nimeambiwa toka juzi, nikiwa naambiwa kwamba nahitaji niwaombee watu, nikiwa tu nimekaa kwa kiti changu hivi, to deliver them. Mungu amenipa mamlaka tu. Mimi sio mhubiri, nimepewa neema ya kufungua watu. Unanielewa lakini? Nani ananielewa? Unanielewa? Unanielewa lakini? Juzi nikasema nabii ambaye mnaabudu kwake ni tofauti sana, labda hatufanane, wala usinifananishe na mchungaji wako. Eh? Fanyaje? Nakumbuka yule mzee nilipoomba naye, hii hali iliyokuwa kwenye bega lake ika Kigoma pale. Hawa watumishi mnaowaona, hawa, kama ni mchungaji yuko kanisani na yeye anakuwa anahitaji msaada, ila hawezi kukuambia wewe. Si mnanielewa? Anahitaji msaada, sasa aupatie wapi? Anakuwa anahitaji nini? Na wewe unaenda kutafuta nini? Wachungaji wengine maisha yao ni magumu na wametumika muda mrefu, wamekaa makanisani muda mrefu. Kinachokuja kutushikilia sisi hapa ni yale maneno ya kisheria kwamba wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, eh? Wewe ni Mromani, wewe ni KKT, wewe sijui nini. The moment, sikiliza hii. Siku moja kanisa tulikuwa tunasali, walileta mfumo wa kuandika majina. Wanasema tunaandika majina ya washirika wa kudumu wapi? Tujue washirika wa kudumu ni wangapi. Nilipoona hiyo nikasema hii sasa ni hatari. Roho Mtakatifu akaniambia sawa, kikuandika jina ukawa ni mshirika wa kudumu, ni kama kiroho umefanyaje? Umefungwa, umefungiwa pale. So ukija kutoka ukasema ngoja tu nitoke, jina lako inaitika wapi? Sio mbaya, lakini nimeshajiingiza kwenye agano la kwenye nini?
Washirika wa kufanyeje? Wengine ni Waislamu, mmetoka kwenye dini za Kiislamu. Hauko na mimi. Eh? Maisha yenu yote sio ya kiroho. Wengine ni Roma, wengine ni KKT. Sasa hivi angalau wanaanza kuomba. Lakini siamini kabisa anayesikiliza haya ayasikilize. Kama kuna mtu anaweza kujitoa kukufungua wewe. Sasa unajikuta mimi simeombea watu wengi eh? Sinaombea mpaka watumishi. Eh? Yeye anakuambia mimi nawaombea watu, nafungua watu na mimi, lakini yeye ako kwenye nini? Eh? Unanisikiliza? We mama, unanisikiliza kweli? Mtu anaombea watu lakini yeye sasa wengine wakuta ni mizimu kabisa. Wana wa Mungu, leo nataka niombe na wewe. Ah, uko tayari? Uko tayari? Unajua mimi nabii ananiombea kila siku. Mbona matatizo hayaishi? Wewe hapo ndio unaleta vifungo, wewe hapo. Wewe ndio unakaribisha wewe. Laiti kama ungekuwa unaenda kanisani unakuwa makini. Haulali, hausinzii, kama makini. Kuna mahali utasogea tu. Hivi tuwe tunakuja kanisani tunasema pepo la kusinzia tunaliondoa, tunaliondoa. Ni kweli eh? Unapaswa ulikatae mwenyewe. Eh? Kwani labda unahisi kwenye saluni yako watu hawajai? Hivi unafikiri ni Mungu kwamba hujui kusuka, hujui kusokota nywele? Unajua vizuri, ila uko under attack. Unahitaji mtu mwenye neema. Neema gani? Neema ya Mungu. Watu wenye neema ni wachache sana. Watumishi ni wengi, ila wenye neema ni wachache. Muulize jirani yako, unajua wewe unaweza kuwa mchungaji hapo ulipo? Amekataa. Ni kweli eh? Unaweza? Si unaweza? Nataka kuwa mchungaji, si unaweza? Si unaenda kusoma? Eh? Una miaka miwili. Unavalisha kanani fulani hapa. Kakora. Unasema haleluya. Wanasema amen. Neno la Bwana linasema. Saa nyingine una diary, unasoma liturujia pale. Alafu unamwambia Bwana awe nanyi. Awe pia na tunarudi nyumbani. Lakini hapa tuko hivyo. The house of solution. Hii ni nyumba ya utatuzi wa matatizo. Unaelewa? The house of what? The house of, sema tena. Sema tena.
Mama Neema tumesema? Sema solution Mama Neema. Eh? Mama Neema, sema solution. Eh? Sio Roshan. The house of matatizo yako lazima yaishie hapa. Si yataishia hapa eh? Si unaamini eh? Si unaamini eh? Unaamini Yesu yuko hapa eh? Wachaga washaelewa tunavyoongea. Si unaamini eh? Si unaelewa? Eh? Tuko sawa sawa? Eh? Tuko sawa sawa? Eh? We Mura, tuko sawa sawa? Hapa uji kusali, unakuja kufunguliwa. Kusali nenda msikiti, Allahu Akbar. Nenda msikitini. Uende Roma na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwa kuwa nimekosa mimi. Nimekosa mimi. Kwa mawazo, kwa maneno na you are lying. Wewe unatudanganya wewe. Ila hapa ni kiwandani. Unashepika ukienda usali vizuri. Ujue ni Mungu gani utaanza kufanyeje? Kumwabudu. Huwezi kumwabudu Mungu ukiwa na mapepo yanaongea ndani yako. Yaani uko unasema nakuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwa kuwa nimekosa mimi. Nimekosa mno. Mapepo yanasema ni kweli umekosa. Ila sio wewe. Ni sisi tuko humu ndani. Tutakugaragaza mpaka unakufa. Ukitoka hapo unaumwa. Yaani ulipogonga tu hapa kifua kinaanza kulipuka. Moyo unaenda mbio. Tumbo inakoroga, unaenda kuharisha kwanza. Hujakaa hivi mara ajali. Hujakaa hivi mara sijui hujakaa hivi chakula kimo ndani. Hujakaa hivi. Yaani mapepo yanakaa mpaka kikao cha kukosesha mpaka nguo ya kuvaa. Ila ukija kwenye nyumba ya nabii, we stop that. Biblia inaniambia pozeni wagonjwa, toeni mapepo. Hilo ndio rungu tuko nalo. Kama ni kidonda tunakiangalia kwa hatukiangalia kama kidonda. Tunasema hiki sio kidonda. Japokuwa ni kidonda. Tunakwambia hiki vitu sio kidonda. Mbona ni chenyewe? Si hiki hapa. Lakini ulimwengu wa roho sio nini? Ni alama ya giza imewekwa pale ili wakutengeneze, wakusuke, wakupige. Tunapiga hiyo kidonda. Oh baba, macho yanauma, anasema ah, no, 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 no. Haya sio macho. Macho yaumi, na kwamba uumi macho kabisa. Alafu nasikia mashetani, imejuaje hiyo? Shenzi ni sisi ndio tumeweka. Lakini wanajua ukienda Roma, Bwana awe nanyi. Jamani, tumezindua hospitali yetu. Kila ukipima macho ndio anagundua macho yeye anakaribia kufa. Tukupe miwani. Kumbe ulipopewa ile miwani, mapepo yakaendelea kula ile macho. Lakini ukija kwa nabii unaona narudi nyuma. No. Kuna kitu naona. Najiuliza unaona nini nabii? Mwingine akasema, nabii unaona nini? Ile kuna watu wana vituko hapa duniani. Mzee jana ananiambia, Nimekuja unionee. Nikasema okay sawa, mimi ni mwonaji. Sasa hata sina shida kabisa, ukiniambia nionee, nitakuwa nakuonea. Sina shida. Sasa hivi sitakwambia mimi sio, nitakuonea. Nione hayo majanga yako. Naambia sasa nataka unionee. Hey, nikuonee nini? Yaani nateseka sana wewe. Nikamwambia wewe hivi na hivi na hivi. Nimeomba sana. Mbe wewe hujai kuomba. Keo moja mbili tatu. Ni kweli kabisa. Kumbe amepigwa na ukweli. Nilipomwambia hivyo akasema ni kweli kabisa, mimi kaka wa mke wangu alinipiga makofi. Amezeeka. Lakini ulikuwa ni nini? Ni ushirikina. Mzee mwenyewe ni bausa. Sasa kule sina watu wa kukamata, ni wa mabinti. Ndio mabinti wamemshikilia hivi. Bausa huyo mzee. Yeye anaona matatizo mbele. Mi sioni kama ni matatizo. Mi naona giza tu. Ndio maana Mungu akaita manabii ili waje waseme. Waongee kinyume na kile unachokiona. Waongee kinyume na matatizo yako. Waongee kinyume na magonjwa yako. They are there to speak against it. Waongee kinyume. Mimi sibarikiwa, nakwambia wewe umebarikiwa sana. Mimi sina mtu anakuambia mbona unao watoto tena saba. Ukiangalia una hata mmoja. Pia anakuambia wapo saba. Na ni kweli wapo. Ila adui amekuficha akakupandikizia nini? Ugumba. Katika ulimwengu wa damu na nyama. Ila ulimwengu wa roho na watoto. Na unazaa vizuri. Watu hawanielewi. Hawanielewi bado. Unanielewa lakini? Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mfanyabiashara na una mamilioni. Unazihesabu ta. Kwenye ulimwengu wa roho una watu unahesabu hela. Ndio ulimwengu wa damu na nyama. Hata 200 yenyewe hauna. Unabakiza ya 1000 tu ya kwenda kuchangia msibani. Ya msiba inapatikana. Mwambie jirani yako ya msiba inapatikana.
Ya msiba inapatikana.
Wangapi hawana hela? Wewe bibi, ndio umelala? Wewe leo uko macho. Unazungumzia na vijana. Hivi ni kweli hauna hela? Msiba ukidondoka sasa hivi unasafiri usafiri? Ah, usije kabisa. Yeye anakuambia hivi wote hapa mnaweza kusafiri familia nzima msiba ukidondoka hapa. Kwani uongo mchungaji? Leta hela. Unasafiri Bukoba. Unasafiri saa ngapi? Saa 12 jioni. Kwanza mtu atokea kwambia, kwani nauli unayo? Umeitoa wapi? Au unaulizwaga? Kwenye misiba mnaulizanaga nauli? Ni twende twende. Ni twende. We waseme tu. Unapaswa ukatoe sadaka kanisani. Nakwambia kisingizio utakacholeta. Yaani baba, kila kitu cha kwangu kimekwama. Kila kitu kimekwama. Yaani kila napogusa baba, ila msiba uje. Hautawaambia tena jamani ndugu na jamaa. Yaani mimi huku maisha because of what? The altar of your family inahitaji uendelee kubaki hapa. Mimi nabii nitakuonea. Nabii huwa anaenda nje, beyond, mbali zaidi. Unaona umeweka kitambaa kichwani, nasema sio kitambaa. Hiki sio kitambaa mama. Dada yangu mmoja akaniambia, yaani baba anateseka, mama, kimya wewe. Bora uteseke kuliko mama yako aliyopitia. Sasa, eh? Yaani mama yake alipita sehemu ngumu sana. Yeye anaona anateseka bado ni binti. Kamwambia bado hujasema We ni binti ndo kwanza umeolewa, ila mama yako alikuwa na hali mbaya zaidi mpaka leo. Akaanza kulia, akamwambia sasa unaniletea uchuro. Mimi sijakwambia ulie. Kwa nini unaleta uchuro kwenye hema? Ukienda kwa nabii jifunze kuto kuanza kulialia. Wakati unavyolia inatabiri kitu mbele. Una accept matatizo yako. Kitu kingine, usikiri kwamba baba unajua mimi na matatizo mengi. Shenzi nini? Kataa. Mwambie sitaki kuwa mshenzi. Mwambie tena. Baba unajua yani na matatizo yangu hapa. Wewe matatizo yako umeamiliki lini? Wewe sio matatizo. Mungu hajakuumba na matatizo. Sema tu kuna vichangamoto fulani hivi navipitia. Baba unajua mimi na matatizo mengi. Sasa kama unajua ni matatizo yako, kwa nini umekuja nayo? Si ubaki nayo kama yanauzwa. Yaani na shida yangu hiyo baba, haiondokaji baba. Kama haiondoki umeleta ya nini kwangu? Unataka uniambukize mama? Kila mmoja ana za kwake hapa. Haya, wewe unaniambukiza ya kwako for what? Sema changamoto, sema tena. Changa nini? Changa nini? Nini? Yaani moto mchanga, yani mdogo. Vimoto vidogo vidogo. Changa nini? Yaani walidadavua kwamba vile vimoto vinavyounguza vidogo vidogo vile vicheche vile ndio vinakupata. Sasa ukikuunguza unakufa. Sasa unavichanga moto kwenye nini? Kwenye mazingira fulani. Unavipitia vinakuunguza unguza, unashindwa kuendelea. Unakata nini? Tamaa. Sasa tunavishughulikia, tunavizima. Kimoja baada ya kinini? Kinini hicho? Kinini? Kicha. Uje useme. Yaani mimi hapa shida nilizonazo baba nikianza kuzitaja hapa tunalala, tunakesha. Hivi wewe ulihifadhiki shida zako kwenye begi ukaja kuzirundika kwa nabii mkuu? Kitu cha kwanza, kama ni shida iliishaga mahala, isahau. Sema shida iliyopo. Baba sasa hivi yani napigwa mimi vibao. Unaanza kuniambia yani baba huwezi kuamini 2010 hiyo yani hatari sana. Yani mimi 2010 baba nilikuwa siwezi kutembea. Yani mimi baba 2010 mume wangu alikuwa ananipiga mpaka yani nasahau pa kwenda. Sasa hivi anakupiga. Anakupiga. Haya, kwa nini ulete ya 2010 kwa 2000 na ngapi? Wewe unataka nini? Ina maana lengo lako ni akupige tena, umemisi. Eti pastor, umemisi kupigwa. Yaani baba, yani mimi kwa kweli leta tu mambo mazuri. Baba mwanangu yani alikuwa anaferi. Yaani hiyo ndo changamoto yangu nilionayo. Hey, alikuwa anafanyaje? Na hiyo ndo changamoto naileta. Lete ya sasa. Lete ya sasa. Nani anasema ana changamoto hapa? Raise up your hand here. Nyosha mkono wako, una changamoto? Usijifanye hauna. Nyosha mkono. Sio shida, nasema changamoto vidogo vidogo. Kama una shida usinyoshe mkono. Mwenye changamoto? Hamna. Ndio hiyo. Ziko ngapi? Nyingi. Ah, ni nyingi hamna. Changamoto moja. Wa kwanza, tunapotoka hapa ndani, kama ulikuwa unaumwa, utatoka hapo umepona. Huwezi kutembea, utatoka hapo unatembea. Una kidonda, utatoka hapa kimekauka. Au uone, utatoka hapa unaona. Hauna kazi, utatoka hapa una kazi.
Biashara, utakuwa na biashara. Ila kuna watu natamani mbadilishe biashara zenu. You need to change your business. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko tayari?